Donatus Ferdinand Komba, ninaishi kijiji cha Mbugani.
Endelea. Ndio.
Bado mimi nasikitika kidogo.
Ndio.
TASAF, upande wa TASAF tunaona viongozi wetu wanapogawa TASAF wanagawia vijana kama si wazee. Bado inasikitisha sana. Wenye nguvu, hiyo ni halali kweli?
Maafisa maendeleo yupo
Ila sasa unapata ila sijajua wapi sabuni sina.
TASAF upate.
Napata.
Unapata TASAF? Haya, asante.
Kwamba waliniandika jina, hata jina la TASAF sipati. Nasikitika sana mimi, wenzangu wote wanapata TASAF, mimi jina lilienda sasa halirudi. Nasikitika, naomba msaada.
Haya, tumesikia.
Mimi Michaeli Msafiri Mlelwa, naishi kijiji cha Mbugani hapa. Mimi mzee, naomba msaada, sina nguvu ya kulima hamna, naomba msaada sana kwa wewe bunge.
Asante, asante. Mbugani oye! Haya, msikilize wazee wetu hapa. Ilitawa.
Baba yangu Komba, wa kuishi Mapendo.
Ehe. Ehe.
Mimi nachoomba msaada, mnisaidie kwa nyinyi wenzangu, naomba huo msaada. Msaada wa nani? Wa TASAF.
Haya, asante, asante. Ehe. Endelea.
Mimi Joseph Celestine Mkinga.
Ndio.
Mimi naomba sababu sisi kwa si wazee hapa tunaomba sababu sisi ukweli tulikuwa kuna mpaka wetu, tulikuwa tunahangaika nao. Nilikuwa naomba tupate msaada kwenye kwa mbunge wetu, tutafanyiwa mpaka wetu kweli.
Mpaka wakati ya wapi na wapi?
Mundindi na Mawanga.
Mundindi na Mavanga. Hilo nimeshampigia simu kamishna wa ardhi wa Njombe wa mkoa.
Ya kushukuru mbunge.
Atakuja kutatua hilo tatizo.
Ya kushukuru mbunge kama
Wenzenu wa pale walimsikia live kwenye mkutano.
Asante mbunge, kama ni hivi nakushukuru sana kwa nia njema ya kufika hapa. Lakini kwa mimi mzee naona najishindwa hapa, sina msaada wote ule.
Ndio. Asante.
Tunaomba hilo mbunge, tutazame sisi kwa sababu hatuna uwezo wa kusaidia.
Asante mzee.
Asante sana. Lakini mimi nasema mbunge, na kuheshimu ufike.
Mbugani oye! Asanteni sana. Kuna hoja za
Oye. Jana tulikuwa na mkutano na mimi nilichukua nafasi ya kuambia tuzungumze kwa uhuru, tusiogope mtu, lakini tuzungumze ukweli. Mnakumbuka eh? Nilipewa nafasi ya kujibu swali la TASAF. Utaratibu wake ni kwamba wanufaika wa TASAF, Mheshimiwa Mbunge, wanapatikana kutokana kwenye mkutano wa vijiji, mkutano mkuu wa vijiji. Sasa kwenye mikutano ile ndio maana ndio wananchi wanapopewa nafasi ya kupendekeza nani aingie, nani asiingie. Na swali dogo tu, wananchi wenzangu, naweza nikauliza, Mzee Msumuka tumuingize kwenye TASAF tusimuingize? Aingie asiingie? Yule mzee Joseph Mkinga, mimi waga najipa nafasi ya kuchunguza baada ya wananchi kufanya. Mzee Mkinga ana ng'ombe zaidi ya 100, lakini amekuja hapa kuomba nafasi ya kuingia kwenye TASAF. Kwa wananchi waga tunauliza kama ulivyouliza hapa. Ina maana wananchi wakikataa kwamba asiingie, sisi kama viongozi hatuna nafasi ya kuwaingiza. Tunakuja kwa mama ambaye amesema aliingizwa kwenye TASAF na akatoka, wakamtoa. Yule mama chanzo cha kumtoa kwenye TASAF, ana watoto wawili wenye uwezo wa kumsaidia tofauti na wazee wengine. Na wananchi hilo mnalijua hamlijui? Mama Leokadia ana watoto wa kumsaidia au hana? Ina maana wananchi wakiamua, sisi kama viongozi wa serikali hatuna nafasi ya kuwapinga. Tunaye mzee mwingine, mzee maarufu kama Upendo. Mzee wangu pale ameomba msaada na mke wake mdogo naye ameomba msaada. Lakini mzee huyu ana ng'ombe zaidi ya 10 hapa alipo. Lakini hapa anaomba msaada. Sasa sisi kama viongozi tunaangalia. Ninayasema haya kwa sababu jana niliwaahidi, semeni ukweli, na mimi kama kiongozi wenu nitasema ukweli. Au mimi mwongo?
Sasa kwa sababu mmetaka kuyatibua nyinyi wenyewe, basi na mimi ngoja niseme ili tusije tukamwagiana ugali.
Tumbua majibu hayo.
Kwenye swala la wazee, ni kuombe Mheshimiwa Mbunge, nafasi sisi tunawasaidia kwa kusaidiana na mganga mkuu wa zahanati. Tulifanya juhudi ya kuhakikisha kwamba tunawatafutia vitambulisho vya wazee ambavyo afisa ustawi wa jamii na maendeleo wa wilaya aliahidi kutusaidia. Lakini tulikaa mimi na mganga mkuu tukajadiliana tutafanyaje tuwasaidie wazee hawa katika kipindi ambacho hawajapata vitambulisho. Tulichokubaliana, mzee ambaye anahitaji matibabu atakuja kwa mtendaji wa kijiji na kitambulisho chake cha kupiga kura, au sisi tutaangalia kwa macho kama amefikisha miaka zaidi ya miaka 60, tutamwandikia barua na mganga mkuu anaipokea ile barua na anapata huduma za matibabu kama mzee mwenye kitambulisho. Kwa hiyo tumeshaweka utaratibu na wazee wanakuja, tunawaandikia barua na wanapata matibabu wakati wanasubiria utaratibu wa vitambulisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwenye hili ndivyo tunavyotumia utaratibu huo. Wananchi oye! Asante.